Wakati huu tunaungana na Dr. Sophia Muhali kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa pale Dodoma, na tunachokwenda kukizungumzia ni homa ya ini. Dr. Khadija, Dr. Sophia, kumradhi, habari za wakati huu?
Salama, habari yako?
Salama, alhamdulillah. Shukrani sana kwa kuungana nasi, na kwa sababu tuna muda mfupi sana dokta, na tusingependa kuchukua muda wako kwa sababu tunafahamu kwamba bado uko katika majukumu. Hebu tuambie angalau kwa kuanza kwa ujumla, tunapozungumzia homa ya ini ni nini haswa?
Homa ya ini ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya homa ya ini, ambapo inaweza kusababisha kuvimba kwa ini, na virusi hivyo viko vya aina tano, ambapo kuna kirusi A, B, C, D na E. Na homa ya ini kutokana na takwimu ambazo zimewekwa na Shirika la Afya la Dunia WHO, inaonyesha ni ugonjwa ambao unashika kwa kasi sana na takriban watu wengi sana wanapata homa ya ini.
Kwa sababu takwimu zinaonyesha hivyo, ni nini ambacho pengine kinachangia watu wengi kupata huo ugonjwa kwa haraka zaidi?
Homa ya ini kama nilivyosema ziko za aina tano na zinapatikana kwa utofauti. Kuna aina A na E ambazo huwa hizi zinapatikana kwa maji machafu, yani tunaita fecal oral route. Mtu anaweza akawa amekula kitu kichafu au maji machafu akapata hiyo hepatitis A na E ambayo ndo homa ya ini. Lakini pia kuna homa ya ini ya B, C na D ambazo hizi zinapatikana kwa njia ya, inaweza ikawa kwa njia ya kujamiana, kwa njia ya kuchangia vitu vyenye ncha kali, maji maji kama mate, jasho zinaweza kuleta hiyo. Kwa hiyo kwa takwimu za Shirika la Afya ya Dunia, yani WHO, zinaonyesha kwamba duniani kote zaidi ya watu milioni 296 wanapata homa ya ini na wanayo homa ya ini, na kwa mwaka kuna maambukizi mapya ya homa ya ini takriban milioni 1.5 milioni. Kwa hiyo homa ya ini ni ugonjwa ambao kwa sasa hivi upo unaenda kwa kasi sana, na saa ingine inakuwa ngumu kwa sababu kuna ikiwa ghafla unaweza kupata dalili, lakini kuna watu ambao hawana dalili za homa ya ini lakini anakuwa na homa ya ini.
Okay. Labda dalili za homa ya ini ni zipi hasa na ni wakati gani ambao ni sahihi kwa mtu kuweza kupata chanjo hiyo ya homa ya ini?
Dalili za homa ya ini, unaweza ukapata unjano kwenye macho na unaweza ukapata unjano pia kwenye mkojo, lakini vile vile dalili kubwa inakuwa unaweza ukapata maumivu upande wa kulia wa juu ya tumbo, kwa sababu hiyo ndio eneo ambalo ini lipo. Kwa hiyo likivimba unakuwa unaweza kupata maumivu hayo, lakini pia unaweza ukasikia viungo kuchoka, kupata homa, mwili na viungo kuuma. Kwa hiyo hizo ni, wengine pia wanapata kichefuchefu na kutapika.
Kuhusiana na chanjo?
Na wakati sahihi wa kupata. Kuhusiana na chanjo, sasa unabidi upime kwanza, uhakikishe kwamba hauna homa ya ini. Ukishapima ikajulikana haujapata bado homa ya ini, then hapo unaweza kufanyiwa chanjo, na chanjo ndiyo tiba kuu ya homa ya ini.
Betty alikuwa ameuliza pia tena ni kwa watoto chanjo inatolewa ama kwa watu wazima ama haijali umri wala jinsia?
Kwa watoto wanapata chanjo, watoto chini ya miaka 5 kwenye mpango wa chanjo, watoto siku hizi wanapata chanjo ya homa ya ini, lakini pia tangia mwaka 2002 hiyo chanjo imekuwepo, lakini pia kuna watu wazima wengi ambao hawajapata hizo chanjo, kwa hiyo anaweza kupata chanjo.
Kwa watoto ni tofauti, wanapata chanjo mara nyingi, lakini kwa watu wazima unaweza ukaenda ukapima, ukapata, ukaangaliwa kama unayo homa ya ini au umewahi kupata au haujawahi. Lakini kama hauna, unapata chanjo ambayo unaweza ukapata chanjo mara kwanza, unapata mara tatu. Mara kwanza tena baada ya mwezi mmoja, alafu tena baada ya miezi 6 unapata chanjo hiyo. Ukishapata chanjo ya hiyo homa ya ini ya type B, unakuwa tayari umeshapata kinga ya homa ya ini ya type B.
Dr. Sophia, kwa kuhitimisha mazungumzo yetu, mtu anajikinga vipi ili kuepuka kupata maambukizi ya homa ya ini?
Kujikinga, kwa sababu tumeshasema hapo awali njia ambazo unapata homa ya ini kama kuchangia vitu vyenye ncha kali na hizo majimaji kama damu na kujamiana kusipo salama. Kwa hiyo kinga kubwa ni kuachana na hizo vitu ambavyo, kuepuka sana hivyo vitu kama kuchangia vitu vyenye ncha kali, na kuna vitu hatarishi kama siku hizi watu wanafanya tattoo au wanatoboa masikio na nini. Kwa hiyo ni kuchukua tahadhari kwenye hivyo vitu vya ncha kali. Pia kwa watu ambao wako hatarini ni kama wafanyakazi pia wa afya, kwa sababu wanahudumia wagonjwa wengi. Kwa hiyo ni kuchukua tahadhari ambazo zinahitajika wakati unamhudumia mgonjwa yoyote. Lakini pia kikubwa ni kwa mtu ambaye hajawahi kupima homa ya ini au hajawahi kuambiwa chochote kuhusu homa ya ini, huu ni wakati apime, ijulikane kama anayo au hana, na kama hana atapatiwa chanjo ambayo itamkinga zaidi ya dhidi ya homa ya ini.
Okay. Daktari, kwa kumalizia, mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama anaweza akazaliwa akiwa na homa ya ini?
Kwa mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama, mara nyingi yule mama akiwa na homa ya ini, kuna virusi, tunampima idadi ya virusi na huwa tunampa tiba. Na pale mtoto ambapo atakapozaliwa atapata ile chanjo. Na akishapata chanjo, baada ya zile wiki ambazo anatakiwa kupata chanjo, baada ya miezi 12, ile chanjo unaangalia kiwango cha ile kinga kama imeshafika hiyo. Kwa hiyo ndio jinsi ambayo tunazuia yule mtoto asije akapata homa ya ini. Utamtibu mama, na pia mtoto akishazaliwa atapatiwa chanjo, na ukishampatia chanjo ni kuangalia vile kinga imefika kiasi gani.
Daktari Sophia, tukushukuru sana kwa kuungana nasi katika Alasiri Lounge alasiri ya leo, na tukutakie majukumu mema katika kuendelea kulijenga taifa.
Naam. Asante sana.
Huyu alikuwa ni Dr. Sophia Muhali. Yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa pale Dodoma.